Kwa sababu leo nina mudi mbaya. Kwa hiyo leo nitaweka mablasam kuiweka hali ya hewa vizuri, kwa sababu siwezi kuongea na mataifa mbalimbali halafu ndani mkawa hamueleweki. Na mimi na kwanza mablasam. Wa Tanzania salamu aleikum, wa Uganda, wa Kenya, Burundi, Malawi, Kongo, nadhani kuna baadhi mnajua Kiswahili na kwa wale ambao hamjui Kiswahili. Nimetumiwa video asubuhi, nilikuwa nimelala. Na ndio maana Watanzania mimi nikawaambieni nina sifa moja, sinaga mazoea na mtu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye siwezi heka heka. Sitaki kuingiliana na mtu kwa sababu mimi niko black and white. Mtu akianza kunipigia pigia visimu huwaga ananikera. Honestly. Na watu wangu special mwenyewe ambao hata wakanipigia simu naridhika nazo na ninazifurahia. Ushanifahamu, hata maongezi yetu kitukuto najua sasa Sharifa huyu kweli best yake. Lakini kuna watu huwaga napokea simu zao lakini sitaki mazoea nao kwa sababu nawajua hawa watu, unaweza leo akakuchekea kesho akamka na balaa. Kama leo Watanzania nimelala nimeamka na kuta message WhatsApp sikuzishughulikia. Nikasema kwanza acha nifanye mambo yangu halafu nije niangalie nimetumiwa nini. Naingia kwenye WhatsApp nakuta video mwanamke kavaa shungi kavaa na miwani. Pup. Nikapigiwa nikapokea, nikaanza kuulizwa vizuri tu kwa sababu mimi najua kama huyu mtu katumwa. Mimi najua kama Dula wanakatumwa. Yaani kitu ambacho mimi nakifahamu, Dula wa New York katumwa. Na ndio maana anajifanya oh, ili mimi naelewa. Na kuelewa vizuri sana Dula. Na kuelewa sasa wewe kwa nini unanipigia simu na kwa nini unanitafuta? Naelewa situation yako ni kwa nini unanitafuta mimi. Yaani nataka ukae ukijua Dula mimi nakufahamu. Relax, nakufahamu. Ushanifahamu eh? Sasa ukaanza vizuri, nikakwambia bwana ngoja nioge nimalize, nitakupigia nitakurudia baki. Sikujua kama unataka kuletea haya mambo. Unaniuliza video umeiona? Video gani? Sikuishughulikia Watanzania kwanza. Video gani? Nikawasha nikaiangalia video, namkuta wewe mwanamke ambaye kavaa miwani. Namwambia haya kafanyaje? Na huyu sijamaliza hata ile sentence. Nasikia huyu ni wewe. Unavaa ili shungi, unavaa na miwani, unaongea kwenye social media. Mimi mjomba wako Libu kanitumia hii. Libu kanambia huyu ni wewe. Unaingia mitandaoni sasa hivi ukihamasisha kuvunjika kwa amani Tanzania. Huyu ni wewe, unavaa mambo haya unataka kuichafua Tanzania. Dula, nisikilize vizuri Dula. Nilikubloki kwa sababu una mambo. Dula, mimi nilikubloki. Nilikubloki ukaniambia niblokue. Nilipokublokua mimi tayari Dula, mimi natembea na notification. Dula, mimi nimeaga kwetu. Yaani ukipiga simu mimi tayari nishausoma mziki, nilijua wewe unatumiwa. Hicho ujue kwamba Sharifa anaelewa wewe unatumiwa na unatumiwa kwangu mimi. Unaanza kuleta hadithi mjomba wako kasema unahamasisha vita Tanzania, una rekodi, unavaa mashungi, unasambaza. Na waheshimu, na waheshimu familia yangu naiheshimu, hata kama hamtupendi sisi watoto wa Rufiji, lakini naendelea kuambieni kwenye social media na waheshimu. Sijawahi hapa hata siku moja nikaja nikazungumza kitu chochote kinachohusiana na familia. Leo unachukua video ya mtu hata simfahamu, mnasema kwamba mimi ndio ninavuruga amani, najirekodi nikavaa miwani. Naomba kwa amani na utulivu, sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu. Sitaki kufatwa fatwa, sitaki kuzungumzwa. Kama tayari mshakuta video kama hizo, ndio zitafuteni nani mumjue. Mnasema Sharifa, mimi najulikana. Nikiwa na jambo langu nakuja kwenye Insta yangu naongea black and white, watoto naona. Sijawahi kwenda behind, sinivae ninja la kazi ya dunia nzima inanijua. Kwa maana najiamini ninapotaka kuzungumza jambo langu nakuja kwenye social media navua na miwani hapa. Mimi ndio mie, Sharifa ndio mie. Hata ukimwona mtu kavaa miwani ni kwa maana anaogopa. Anaogopa na ndio maana anavaa miwani na maninja. Mimi siogopi chochote. Siogopi chochote. Kama ningekuwa nataka kufanya jambo ningefanya. Kwani nimefanya mangapi na nikaja na sura yangu halisi Dula? Sasa sikiliza Dula, kama wewe mjomba wangu kakutuma uje kwangu, na mimi Dula nakutuma nenda kwa mjomba wangu, mwambie anakwambia Sharifa anakurespect na muheshimu, naomba endelee kuishika heshima yangu ili nisije nikaivunja heshima, kwa sababu sasa naona mnakwenda in deep, sasa mnanitafuta.
Hata kama nimekaa kimya, mnaniona Watanzania wote wanajua Sharifa akiwa na jambo lake, ikiwa kakazwa, Sharifa akaacha zinaa, Sharifa anakuja Easter anasema jamani nishaacha kukazwa, ndio lifestyle yangu. Sasa leo mnasambaziana video mtu kavaa ninja. Mnasema huyu Sharifa yuko Marekani anachafua amani, alafu watu wa familia kabisa, yani familia kabisa mnazungusha video hiyo, mnamtuma mpaka Dula. Kwa nini msinipigie mimi mwenyewe mkaniambia direct huyu ni wewe, kwa nini unafanya hivi? Msikize nitasemaje, mnamtuma Dula ili iweje? Au Dula akakwambieni ka Sharifa na mkaza? Ama Dula akakwambieni Sharifa bila mimi hapumui? Tusizoeane na kutaja kwa jina Dula kwa sababu sitaki watu wajishuku. Oh, kanambia nani? Mara kanambia mie, mara hapana. Dula na ka New York Halim ndiye ambaye katumwa anitafute mimi. Dula nilimblock zamani tu kwa sababu sipendi heka heka, sipendi maneno maneno. Mimi ni mtu ambaye niko very sensitive. Napenda watu wenye heshima, napenda watu wenye respect, napenda watu wanaoongea vitu vya maana, kwa sababu napata na mimi kujifunza katika yale mazungumzo yao ya maana wanayozungumza. Ukiona mtu sina communication naye, sina ukaribu naye, sina maingilio, kwa sababu anaongea vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ndio maana mimi Dula nilivyokuona huna mazungumzo ya maana nilikublock. Ukaomba nikakublokua. Sasa hivi unaanza kuletea heka heka. Oh, sijui unimeambiwa, umeambiwa nini Dula? Napokuheshimu naomba tuheshimiane. Mimi nina tabia kumheshimu mtu kutokana na muonekano wake, kutokana na classic yake. Huwaga ninapeleka heshima kutokana na vomkuta. Na mtu akiniletea wazimu huwaga mimi nakaa pembeni kwa sababu sitaki wazimu wake. Kwa sababu wazimu wangu mimi ushashindikana. Kwa hiyo sitaki hivi vitu vijiunge pamoja likawa bomu la wanawazimu. Sasa ninasema hapa, huyo mwanamke anayejifunika mashungi akavaa miwani anamaanisha kwamba anaogopa, anaitaka serikali, lakini anahamasisha watu nendeni mkaandamane mkachukua serikali, lakini anajifunika kwa sababu yeye hataki kujulikana ni nani, mkenda mkampiga. Mshanifahamu eh? Sasa mimi wa Tanzania nilipotaka kuacha zile nilikuja paka sasa, jamani nishaacha kukazwa. Jamani wa Tanzania, yani black and white waga sijifichagi, simwogopagi mtu yoyote. Jambo li kwamba limenikera na kuja nalisema. Sasa kama yeye anavaa mashungi, hamumjui nani? Ndio mtafuteni, mumjue nani, mnakuja mnaniuliza mimi, oh, huyu wewe sauti yangu si mnaijua. Asa ndio huoni atakupapasa basi mjomba wangu. Eti Ankolibu. Ndio huoni, tufanye ndio ushakuwa kipofu Ankolibu. Basi atakupapasa unashindwa ukajua huyu ni nani. Mnakwenda kusambaza video mnasema huyu Sharifa anachafua amani ya Tanzania. Hasa kama anachafua amani ya Tanzania, mimi nataka serikali ya kazi gani? Ya kazi gani niipeleke wapi? Na nishakimbia nchi. Nishakimbia nchi, niko sehemu safe. Sasa wewe unataka mimi yani unaingia mitandaoni anataka kuharibu amani ya Tanzania, anahamasisha watu wakaandamane. Kama ningelikuwa nataka kuyafanya hayo, ningekuja na sura yangu halisi. Na sina cha kujificha tena. Hata nivae nini? Nivae ngozi ya mamba, sauti yangu sina kamatika. Basi sasa mtu huyo anasambaza mavideo yake, yeye kaamua kujifunika shungi kwa sababu anataka amani, lakini anajifunika. Anaogopa mkimjua mta. Sasa ndio maana anajifunika. Yeye anataka amani, afu shungi aseme nataka amani. Lakini anajifunika ni kwa maana anaogopa mtakwenda sasa mimi nikiwa na jambo langu nakuja black and white. Kwa sababu gani? Najua hili jambo ni la kwangu nalitaka. Sasa leo mnaanza kunidiscuss. Nasikia mnarusha hiyo video Zanzibar nzima, mnasambazia, mnaiandika Sharifa Makope, Sharifa Makope anahamasisha vita Tanzania. Sharifa Makope, Sharifa wapi, lini, saa ngapi? Hey. Huwaga sichokozi mtu wa Tanzania. Honest, mimi ni mtu mmoja hata kazini kwangu. Wa Tanzania mimi kazini kwangu nafanyiwa mambo ya nuni na Firauni. Nakaa kimya. Nakaa kimya. Hufanyiwa vituko mie pale, nakaa kimya kwa sababu najua kuna mwisho hivi vituko huwaga vinaisha. Huwaga nakaga kimya. Kuna kitu nilifanyiwa juzi kati kazini kwangu. Watanzania nilikaa kimya, nilikuja nikamkabili bosi wangu mkubwa. Sura nilokwenda naye nikampa kesi, alijua leo Sharifa kweli kakerwa. Nikamwambia bosi wangu, nakuheshimu na niko hapa kwa muda mrefu, lakini kuna kitu fulani 1 2 3 4 5, bosi wangu najikaza, trust me, najikaza.
Akanambia, Sharifa, uje kuniambia kitu kama hichi toka nimekuajiri hapa, bila shaka hichi kitu kimekukuta kweli. Nikamwambia bosi wangu, yani unajua ile hasira nilikuwa hivi, namwambia bosi wangu, yote wamepita wafanyakazi wengi kwenye hili duka, hujawahi kuniona hata siku moja nimekukabili nikiwa hivi na kushtakia. Basi hili ujue limenikwaza vibaya. Akanielewa, si kwa sababu sina tabia ya kumchokoza mtu, kumfuatilia mtu, wala kutaka kujua maisha ya mtu. Hiyo ndo sifa yangu. Nikikupenda na kuonyesha, alafu mimi nikikupenda na kuaga muongeaji kwako, nacheka na wewe, nasema na wewe, ndo spirit yangu inavyonipeleka. Ukiona nimekufungia tinted tayari nishakufahamu. Nishakufahamu, na ndio maana uaga nakupa distance kwamba sitaki maingiliano na wewe. Kwa hiyo naomba tuheshimiane, naomba heshima hii iendelee kuwepo. Kama mnataka kutengeneza drama zenu.